Neno mtu mwenye haki. Huyu mtu mwenye haki ni nani? Huyu mtu mwenye haki ni mtu wa imani, ni mtu anayetambua neema ya Mungu, ni mtu ambaye anatambua msamaha wa Mungu katika maisha yake, na kwa sababu hiyo amejaa shukrani kwa Mungu, kwa sababu kila maana anaona ukuu wake katika yote anayoyatenda, na si mtu wa majivuno kwa yale aliyofanikiwa, ila ni yule ambaye anamshukuru Mungu zaidi kwa kumuinua, na anatumia yale aliyofaulu kuyafanya au vipaji alivyo navyo kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Huyu ni yule anayeangalia vile vile mahitaji ya wengine, na kwa sababu hiyo ni mkarimu kwa maskini, ni na wahitaji vile vile, na katika hao anamuona Yesu anayeteseka, na kwa sababu hiyo ndio maana yuko karibu nao, anakuwa mkarimu kwao, na yuko tayari vile vile kuwaongoza wengine wafuate njia ya kumwelekea Mungu. Ni yeye ambaye anajitoa sadaka iliyo hai, takatifu na ya kumpendeza Mungu. Ni yule ambaye hafuati mkumbo tu, hafuati yale ambayo ulimwengu anaoishi unamuonyesha. Si mtu wa kufuata mazoea, yule ambaye kila mara anamuona Mungu katika maisha yake. Hata tunaposoma katika waraka Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 12 aya ya kwanza ya pili, sadaka iliyo hai, takatifu na ya kumpendeza Mungu. Kifo chake kinakuwa kama sadaka ya kuteketezwa inayokubaliwa na kupendezwa na Mungu. Sababu hiyo sadaka lazima iteketezwe. Hasa tunapoelekea katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4, tukianza pale katika mstari wa kwanza na kuendelea, tunaona sadaka ya Kain na Abeli. Kain alitoa sadaka yake, Abeli naye alitoa sadaka yake, na vyote hivyo viliteketezwa, lakini sadaka ya Abeli ilipokelewa na Kain akawa na wivu. Ilipokelewa ya Abeli kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye haki, ndio maana iliweza kupokelewa. Kaini aliingia katika sadaka akiwa na makandokando yake, ndio maana alishindwa kumtolea Mungu kile kinachotakiwa machoni pake. Naona vyote viliteketea, lakini Mungu alipendezwa na sadaka ya Abeli.